La Yesu. Amen. Tusome kitabu chetu cha jioni ya leo Marko 14, tuanze kwa 12. Anasema hivi Marko 14, 12. Mtumishi huyu anasema nini? Tusome. Olusuku lwa obale alwa iima esina mbuya. Lobabele nani wa Kiswahili? Soma Kiswahili. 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 Marko 14. Ibembe 14:12 anasema hivi: hata siku ya kwanza ya mikate isiyotiwa chachu, walipoichinja Pasaka, wanafunzi wake wakamwambia, ni wapi utakapo twende kuandalia kule Pasaka? Akatuma wawili katikati ya wanafunzi wake, akawaambia, nendeni zenu njiani, mjini, atakutana nanyi mwanamume anayechukua mtungi wa maji, mfuateni. Na popote atakapoingia, mwambieni mwenye nyumba, mwalimu asema, ki wapi chumba changu cha wageni, nile Pasaka humo pamoja na wanafunzi wangu? Naye mwenyewe atawaonyesha orofa kubwa imeandaliwa tayari, humo tuandalieni. Wanafunzi wakaondoka wakaenda mjini, wakaona kama alivyowaambia, wakaiandaa Pasaka. Haleluya. Kuna somo nzuri ni mafundisho asubuhi kwa MAUBIRI. Mafundisho yetu ya jioni ya leo ni teme ni Pasaka gani utamwandalia Kristo? Pasaka gani utamwandalia Kristo? Kama kuna swali kama na hilo, yaani kuna Pasaka nyingi, yaani kuna Pasaka nyingi. Ndio maana swali linakuja hapa, ni Pasaka gani sisi kwa Agano Jipya tutamwandalia Kristo? Kwa siku ya leo hatutasema juu ya aina za Pasaka, hapana, labda muulize, lakini napendekeza tuseme juu ya mambo mawili makubwa. Tuseme jinsi wiki ile wiki ambayo Kristo aliandaa Pasaka ilikuwa wiki ya namna gani? Tufahamu ile wiki, na baadaye tutajifunza faida ya vyakula hivyo, faida ya vyakula hivyo tunavyoviona mbele yetu, faida ya labda tunaviona kwa kawaida, tunachukua kawaida, lakini Ya chakula hiyo, ya ile divai na ile mkate. Tutajifunza pia faida zao. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Neno letu la kwanza, wiki hii ilikuwa wiki ya namna gani? Tunajua vyema kama Kristo alizaliwa Bethlehemu, akakimbilia Misri. Herode alipofariki akarudia akakaa Nazareti. Haleluya. Akakaa Nazareti. Sababu andiko unabii utimie, ataitwa Mnazareti. Hata mara nyingi alikuwa anasema Yesu wa Nazareti, Yesu wa Nazareti. Basi Nazareti ni pale Kristo Bwana wetu alikulia, ni pale alikaa na wazazi wake Nazareti. Miaka ikapita kama tujuavyo, yapata miaka 30, akawa mwanaume ambaye Mwisraeli mule ndani anaruhusa sasa kusema, kusikilizwa na kufanya mambo, sababu asili ya Waisraeli mpaka mtu awe na miaka 13 ili aonekane sasa ni mtu mzima wa kusema katika kundi la watu. 30 mpaka 30. Basi Yesu naye alisubiria ile 30 yenyewe ili aanze kazi ya huduma. Miaka ilipotimia, basi akaamua kuanza kazi. Akafanya kazi na mitume, akachagua mitume. Sababu mnajua, akachagua kabisa, sababu aliona kazi ni nyingi, inafaa apate watenda kazi ambao watamsaidia kwa kazi. Akafanya kazi baada ya miaka 3.5 ya uinjilisti, kufundisha. Basi ile 3.5 ilipotimia kuisha, ilipokwisha, akaona basi kazi imekwisha, aondoke arudi kwa Baba. Etape ya kurudi kwa Baba itakuwa namna gani? Mpaka sasa apitie msalaba. Ni msalaba ndio hitimisho ya kazi ya Kristo. Msale sisi wa Kristo, wakati tuna shida na msalaba, manake mambo yote kwetu haina kazi. Unaweza toa sana, unaweza imba sana, unaweza fanya huduma, kufanya miujiza sana, lakini ukishinda na msalaba kazi yote ni bure. Basi Kristo huko nyuma alifanya mambo mengi, lakini sasa mpaka ifike sasa itimike kumsalaba. Haleluya! Maana ukishindwa na jaribu hauko Mkristo. Juu Kristo ni kushinda majaribu, ndio msalaba. Hata utoe, hata uibe, lakini kama ni tentation, jaribu kidogo unaanguka, hauko Mkristo. Mpaka ubebe msalaba na uwezi. Basi Kristo akatoka Nazareti akaja Kwa Simoni Mkoma. Soma hapo Marko 14:3. Aliondoka kule kwao, sasa niende kufa, niende waniue. Aliprepare kifo chake, haiko mwanzo kuprepare kifo chake. Wakaja na wanafunzi wake mpaka Betania, nyumbani mwa Simoni Mkoma. Watu wakamlaki. Wana teolojia wanasema hakujawa shangwe kama ile ya Yesu Yerusalemu. Hakujawa shangwe kama ile ya Yesu Yerusalemu. Watu walikata matawi ya miti, wanawake wakatia vikwembe barabara, nyimbo wakaimba, vigelegele, shangwe, mfalme, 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 mfalme. Haleluya! Akazunguka Yerusalemu tena, akarudi Betania tena. Yesu akarudi tena Betania, mule mule nyumba ya Simoni Mkoma. Siku ya kwanza ikapita, siku ya pili ikapita, siku ya tatu akaambia wanafunzi wake, wanafunzi, inapaswa tukule Pasaka, inapaswa tukule Pasaka. Wanafunzi waka sasa, mwalimu, tutakuta Pasaka wapi? Akawaambia, ingieni mjini Yerusalemu, mwende Yerusalemu, mtakapoenda mtaona mbele yenu mwanaume aliye na mtungi wa maji kichwani, huyo mumfuate, mumfuate. Nyumbani ambamo ataingia, nanyi mwingie. Mtakapoingia mtakuta mwenye nyumba iko ndani. Haleluya! Mtamkuta mwenye nyumba iko ndani. Sasa mtamuuliza huyo mama wa nyumba, baba wa nyumba, sababu hawasemi sex yake hapo. Mtamuuliza mwenye nyumba, mwalimu anauliza, umeandaa Pasaka yake atailia wapi? Mtakuta tayari amekwisha andaa fasi. Betania na Betlehemu kulikuwa kilomita 3. Sio vile hapa na wapi? Hapa na kwa mwalimu Ekalo ndani. Ilikuwa kilomita na Ilakala. Watu wako hapa, anawatuma Ilakala kule mbali, na wanakuta vile vile alisema. Muujiza. Haleluya. Muujiza. Wanafunzi wakashangaa. Alijuajuaje huyu mwanamume iko mtoni, iko na mtungi? Akili ikawaishia. Basi wakaingia mule ndani, wakala Pasaka mule ndani. Ilikuwa siku ya tatu. Baada ya kula Pasaka na wanafunzi, ilikuwa jioni, akaingia shambani, akaenda katika shamba la mizeituni. Hakwenda tena kwa Simoni Mkoma, hapana. Walipata kula Pasaka na wanafunzi wakajielekeza shambani, shamba la mizeituni.
Na ni humo usiku Yuda akaja na askari wakamshika. Siku ya nne yote ilikuwa siku ya mateso, siku ya mateso kabisa. Alipitishwa katika misambo. Kwanza alipelekwa kwa Anasi, alikuwa kuhani leo, akasamba, wakaona hana kosa, wakamtoa pale kwa Anasi, wakampeleka kwa Kayafa, na hiyo anapigwa, anatemewa mate. Kayafa naye anamsambisha, akaona hana kosa, wakapeleka kwa Herode. Herode naye akamsambisha, wakaona hana kosa. Mwisho wakaona wanapelekwa kwa Pilato. Pia Pilato alisambisha, lakini waliona hana kosa. Na siku ya tano ndio sasa walimsulubisha saa 3. Ni hivyo ndio ilikuwa ile Ijumaa magharibi ziko ni alikufa tarehe 14 mwezi wa Nisan. Nisan ilikuwa mwezi entre Mars na Avril kule kwao. Kwa hiyo 14 ndio alikufa. Basi tunasema tu ya hii Pasaka. Jinsi Yesu aliandaa Pasaka yake. Swali ni Pasaka gani tutaandalia Kristo? Yesu alijibu. Tukisoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza 11:13, Yesu alisema, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Maana Pasaka yetu sisi si ile Pasaka ya wa Misri kukombolewa, wa Israeli kukombolewa Misri, hapana. Pasaka yetu sisi si ile Pasaka ya Mungu kuchinja mwana kondoo ndani ya shamba ya Eden kuvika Eva na mume wake ngozi, hapana. Pasaka yetu sisi ni ile Pasaka ambayo Kristo alifanya. Hatutaongeza wala hatutapunguza. Haleluya. Ni ile ile Pasaka. Kristo alisema fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Amen. Ni jinsi Kristo alifanya na ndivyo wapastori wanapaswa kufanya. Wasiongeze, wasipunguze. Waige ile mfano. Waige ile mfano. Kumega ni kukatakata, alikatakata. Haleluya. Maana anachukua mwili wake anakatakata juu bakule. Ni hivi Kristo alifanya. Baada ya kukata alibariki, akashukuru, akauombea, akaomba, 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 akaomba. Baada ya kuomba akawapa wanafunzi wake. Na hivyo Yuda alikuwa ndani. Yuda bado hajaondoka, alikuwa ndani. Akawapa wanafunzi wake. Kisha kwa kuwapa wanafunzi wake akasema hivi, kamateni hii, huu ndio mwili wangu, huu ndio mwili wangu. Kubariki. Kubariki huu mkate unatofautisha huu mkate na mikate mingine, sababu huu wakati tulienda kununua kule, Ulikuwa mkate kawaida, lakini wakati unaingia mikononi mwa wachungaji, kubariki, basi si mkate tena kawaida, unakuwa mkate wa kiroho. Haleluya. Haleluya. Unakuwa mkate wa kiroho. Je, mabarikio ambao wachungaji wetu wanabarikia mikate ambayo tunakula kwa meza ya Bwana, je, kweli zile baraka, yale maombi yanageuza huu mkate kuwa mkate kiroho kabisa? Sababu Biblia inasema hivi, maombi ya mwenye dhambi ni nini? Ni chukizo mbele za Bwana. Na kama mpastori anaombea huu mkate na si mtakatifu ndani, mnakula laana. Mnakula laana. Kama mpastori ambaye anatulisha meza ya Bwana si mtakatifu ndani, si mtakatifu, kuliko kubariki mkate anaulaani. Tunakula magonjwa, tunakula laana. Bwana tuhurumie. Baadaye akachukua kikombe divai akamwaga, akabariki, akawapa wanafunzi na kuambia, hii ni damu yangu mnayokunywa sababu ya kuondoa dhambi zenu. Haleluya. Divai mbele ya kubarikiwa ni divai, lakini ikishabarikiwa, s'il vous plaît, ina changer aspect. Ina changer aspect. Inakuwa damu ya Yesu lakini kiroho. Amen. Amen. Ndipo Kristo alifanya Pasaka yake. Na wakati alifanya hivi, ndipo pale alipenda Yuda aokoke, atubu. Hii Pasaka ambayo Yesu alifanya na wanafunzi ilikuwa okazio ya Yuda kutubu. Lakini si vyepesi. Si vyepesi dhambi ya mauaji kutubu. Si vyepesi. Yuda alikuwa na okazio ya kutubu. Na wanateolojia walisema Kristo hii Pasaka ilikuwa prepare juu ya Yuda atubu. Na aliwaambia wanafunzi, bane, mjue kama mmoja wenu, mara tunakula hivi, lakini mmoja wenu ataniuisha. Wanafunzi, sisi tumuishe, aseme mmoja wenu ataniuisha. Mwalimu ni mimi, mwalimu ni mimi, mwalimu ni. Alipofika tu ya Yuda kuuliza, akasema yule ambaye nitakayekumpa hii donge basi ndiye huyo. Wakazi alikuwa kutubu. Kuna watu wengi wanasema mbona baba zamani Yesu alikuja na alijua anakuja kufa. Sababu gani? Sababu gani? Atie lawama kwa Yuda. Kumbe kifo. Yesu atie lawama kwa Yuda. Hapana. Sema penye unajua. Yuda alipata ukaweza kutubu lakini hakutubu. Bwana tutumie. Ilikuwa kwa sababu Yuda kutubu. Lakini hakutubu. Ndivyo ilivyo dhambi ya mauaji. Sio kutubu. Mauaji. Kusema bwana Timotheo na kuja hapa Unisamehe ule mtoto wako ni mimi ndio nilimuua. S'il vous plaît, ule akifanya vile, akisema vile ni exception. Exception. Naweza tubu bwana, unisamehe sana. Mke wako siku moja nilitubia naye mke wako. Bibi yangu wewe, mke wangu wewe. Basi Mungu awasamehe. Ni kweli. Bwana, mwile shamba yako nilikuta siku moja manyanya. Ndio nikachoma manyanya, unisamehe. Ilikuwa njama. Lakini mauaji ni nani atubu mauaji? Mauaji. Timotheo mtoto wako ni mimi. Bwana tumie. Bwana tumie. Dhambi nzito. Dhambi tupu. Lakini Biblia inasema hakuna dhambi ambayo isiyosamehewa. Njoo tubu. Tubu tu na Mungu atasafisha. Haleluya. Tuende neno la pili. Faida ya vyakula hivi. Vikishabarikiwa si mkate tena, inakuwa ni mwili wa Kristo. Vikishabarikiwa si divai tena, inakuwa damu ya Kristo. Na wakati tunaikula, tukule na imani eti tunakula mwili wa Kristo. Wakati tunakunywa, tukunywe kiroho imani, tunakunywa damu ya Kristo. Haleluya. Kiroho. Kiroho sababu vimeisha barikiwa. Si tena vile za zamani, vinakuwa kiroho. Faida ya kwanza ya kula mkate na divai. Soma Yohana 6:51.
Nasoma kitabu cha Yohana 6:51 hadi kwenye 53.
Ndio. Ndio. Soma.
Nasoma kwa jina la Yesu.
Ule ongela.
Mimi ni mkate wa uzima
Ndio.
ulioshuka kutoka mbinguni.
Ndio.
Kama mtu akikula mkate huu atakaa milele. Na mkate nitautoa ni mwili wangu, nitautoa kwa ajili ya uzima wa dunia.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Hiyo ni kidogo. Kula mkate na divai kwetu kwa Kristo muna uzima wa milele. Uzima wa milele. Ndivyo Kristo alisema. Muna uzima wa milele. Lakini condition mukule kiroho. Mukule kiroho. Ni uzima wa milele. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Pili, soma Wakorintho wa kwanza 11:25.
Nasoma Wakorintho wa kwanza 11:25 hadi 25.
Ndio.
Nasoma kwa jina la Yesu. Vivyo hivyo alitwaa kikombe nyuma ya kula akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu.
Ndio.
Fanyeni hivi kila mara mnapokunywa na kwa kunikumbuka mimi. Kwa sababu kila mara mnapokula na kunywa mkate huu na kunywa kikombe hiki, mnatangaza kufa kwa Bwana hata atakapokuja. Basi kila mwenye kukula Mkate huu na kunywa kikombe cha Bwana isivyostahili, atakuwa amejipatia kosa juu ya mwili na damu ya Bwana. Amen.
Amen. Pili, mwili wa Kristo na damu yake kwetu wa Kristo waliookoka kweli kweli ni kufanya kumbukumbu. Kumbukumbu kwa kifo chake. Wakati tuko mbele ya meza ya sabuni ya Roho, wakati Kristo anakula meza ya Bwana, ile divai, ile damu ya Kristo inaondoa dhambi. Soma Warumi 7. Warumi 7:4.
Tunasoma Warumi 7 na mstari wa 4. 7 na mstari wa 4 tutasoma kwa jina la Yesu.
Ndio.
Kwa hiyo ndugu zangu, nyinyi vile vile mumepata kuwa wafu kwa sheria kwa njia ya mwili wa Kristo, mupate kuwa mali ya wengine, yeye aliyefufuka toka wafu, kusudi muzae matunda kwa Mungu.
Ndio. Ndio.
Amena.
Amen. Meza ya Bwana inatuambia sisi hatuko tena kwa Torati. Torati kwetu iliisha. Tupo sasa katika agano jipya na Kristo wetu. Sababu Waisraeli walikuwa wanachinja mwana kondoo, lakini sisi Pasaka ya Kristo, yule kondoo ni yeye mwenyewe. Haleluya, ni yeye mwenyewe. Basi kula meza ya Bwana ni kuthibitisha sisi hatuko tena ndani ya Torati, tunakuwa viumbe vipya katika Kristo. Na kwa kumaliza, soma Wakorintho wa kwanza 11:29. Kumaliza.
Tunasoma Wakorintho wa kwanza 11:29.
Ndio.
Nasoma kwa jina la Yesu. Kwa sababu yeye aliyekula na kunywa asipostahili anakula na kunywa hukumu kwake mwenyewe, asipotambua mwili wa Bwana.
Ndio.
Amen.
Kwa kumaliza, kwiwelela mpaka nike banu batoka ene bale babembe banu tuna ne nana bale babembe to bana bale wiwelela Pasaka eno meza ya Bwana eno leni bazamu wali Kristo atali pagano bikyanga mtu alobatizwa na bikyanga mtu abatizwa tamutangila enechukwa bino bilewa ali mpagano lumbaka kila watu wabatizwa apaswe ya ino meza ya Bwana. Haleluya. Lakini anga wabatizwa nao tena eno elebwa wakabatizwa na siri ole msiri ole msiri meza bane olebwa owe aye, meza bane olebwa owe aye, meza bane olebwa owe aye, ole msiri mkanisa tobole kwa msiri kabisa. Lumbaka wose wikenibo alobatizwa awatekele shitu ikwake monya apaswa ishiriki meza ya Bwana. Haleluya. Kwani ni ushirika, ni kumbukumbu. Sasa ena emotion ya enda Nando i ewa